Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wademokrat hapa Marekani wachukua udhibiti wa baraza la wawakilishi huku wa Republican wakiongeza nguvu kudhibiti baraza la Seneti katika bunge. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya makaburi ya pamoja ya 200 yamegunduliwa nchini Iraq. Shukrani kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Katika sehemu yetu ya kwanza tutakuwa na habari kuhusu kinyang'anyiro cha uchaguzi wa katikati ya muhula uliofanyika jana. Matokeo yake yana maana gani? Kaa tayari. Wademokrat wamechukua udhibiti wa baraza la wawakilishi huku wa Republican wakiongeza nguvu yao katika udhibiti wa baraza la Seneti katika bunge la Marekani baada ya uchaguzi wa katikati ya awamu. Mpaka kufika Jumatano asubuhi baada ya upigaji kura wa Jumanne, Wademokrat walikuwa wanaelekea kushinda kwa viti vipatavyo 26 katika baraza la wawakilishi ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na Warepublican. Hadi hesabu ya mwisho itakapotoka, Wademokrat huenda wakawa na viti 230 katika baraza lenye wajumbe 435. Katika baraza la Seneti, Warepublican waliwashinda kirahisi wa Democrat waliokuwa wakishikilia viti katika majimbo ya Indiana, Missouri, North Dakota. Kwa ushindi huo, wa Republican wameongeza nguvu yao katika kudhibiti baraza la Seneti kwa kuwa na viti zaidi ya viwili vya ziada walivyokuwa navyo kabla ya uchaguzi. Miongoni mwa washindi katika uchaguzi wa Jumanne ni pamoja na wabunge wa mara ya kwanza, ikiwa ni pamoja na wanawake wawili Waislamu Marekani wa asili hapa nchini. Baraza la Wawakilishi litakuwa na wanawake 100 litakapoapishwa Januari mosi. Licha ya kupoteza baraza la wawakilishi, Rais Donald Trump alitoa ujumbe wa Twitter kujipongeza mwenyewe Jumatano asubuhi, akisema amepata salamu nyingi za pongezi kutoka kwa marafiki, ikiwa ni pamoja na kutoka nje ya nchi. Na sasa tuungane na mwenzangu Abdul Shakur Abud akiwa karibu na jengo la bunge kwa maelezo zaidi ya kilichotokea katika uchaguzi huu. Shakuru, kila upande unaonekana umepata ushindi wa namna fulani. Tufafanulie nini kimepelekea wa Democrat kunyakua baraza la wawakilishi na vile vile wa Republican kuongeza nguvu yao katika baraza la Seneti.
Naam, asante sana Mary. Kama ulivyoeleza hapo ni kwamba baraza la wawakilishi hivi sasa litadhibitiwa na wabunge wa chama cha Democratic. Walipata ushindi kutokana na mambo kadhaa, hasa kutokana na sera za Rais Donald Trump. Utakumbuka kwamba tangu Rais Trump alipochukua madaraka alianza kushambulia wanawake, maandamano makubwa ya wanawake. Kwa hivyo wanawake walijitokeza kwa wingi kabisa, na ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani bunge kuchagua wanawake 100 katika uchaguzi mmoja. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Ya pili vijana, na ya tatu ni uhamiaji. Uhamiaji umechukua nafasi ya juu kabisa. Kwa hivyo wa Democrats wameweza kuleta mkakati ambao umechanganya watu wote, umechanganya wageni, wahamiaji na wazawa wa hapa nchini. Kama ulivyosema, wazawa wawili katika historia wameingia katika bunge la wawakilishi, pamoja na vile vile umesema Waislamu. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa mambo mengi. Hayo yamewahamasisha wa Democrat kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kupiga kura, na ni kiwango cha juu kabisa kilichotokea. Wanasema ni rekodi haijawahi kuonekana katika katikati ya mhula kuwepo na wapigaji kura wengi kwa pande zote mbili, kwa sababu wa Republicans vile vile walijitokeza kwa wingi kutokana na vitisho vilivyotolewa na Rais Trump kutokana na uhamiaji, hasa utakumbuka wale wahamiaji wanaotokea Amerika ya Kati wanaoingia. Kwa hivyo inaonekana imefanya kazi. Kwa hivyo ukiangalia swala la Wademokrat kuweza kupata ushindi ni wale wabunge waliochaguliwa, wagombea waliochaguliwa vile vile walikuwa watu wa mahiri, watu waliokuwa na ustadi mkubwa na hivyo wakakubalika. Na ingine ni kwamba Democrat walipanua wigo wao, hawakubaki katikati tu ya mrengo wa kushoto, walipanua kwenda upande wa kushoto wenye siasa kali na wenye siasa ya katikati. Kwa hivyo mchanganyiko ule wote umewasaidia kupata ushindi.
Naam, Shakuru, kwa maana hiyo sasa unaweza kusema kwamba katika kinyang'anyiro hiki kinaonekana kilikuwa kikali kabisa. Je, ni historia hii hapa Marekani?
Kuna historia chungu nzima imefanyika hapa.
དེ་ནས་ཡིན་ན་ད་གིན་ཁྱེད་རང་གི་ལན་ཕུལ་ཡ་ལ་དྲི་བ་གསུངས་ཙང་མ་དེ་ངས་བྱས་ན་དེ་ངས་ཅིག་ཞུ་འདོད་བྱུང་།
Historia unaweza kusema ni kwamba wale waliochaguliwa katika bunge kama tulivyosema, wanawake wawili, Ilhan kutoka Minnesota na kutoka Detroit, wanawake wawili Waislamu ni historia. Wanawake 100 ni historia vile vile. Kwa vile vile ile idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura ni historia hapa Marekani. Na vile vile kuna yule mwanamume wa kwanza ambaye amejitangaza kwamba yeye ni shoga, vile vile amechaguliwa. Kwa hivyo mambo mengi yaliyotokea ni mambo ya kihistoria kuonekana katika uchaguzi huu. Vile vile idadi ya watu wa mchanganyiko katika baraza la wawakilishi ni jambo ambalo halijawahi kutokea na hivi sasa liko pana zaidi. Kwa upande wa Republicans, kama tunavyojua, imebaki pale pale kwamba wengi ni wanaume wazungu zaidi. Kwa hivyo imebaki katika hali hiyo. Na vile vile katika historia imeonekana ni kwamba imeshindwa kufanyika ni kwamba mwanamke wa kwanza mweusi bado uchaguzi wa Georgia ambaye Abraham hajaweza kupata ushindi, lakini bado matangazo rasmi hayajatolewa. Kwa hivyo kuna mambo mengi yametokea ambayo ni historia.
Na Shakuru, pia katika baraza la wawakilishi sura yake unaweza kusema kwamba imebadilika.
Imebadilika kabisa. Kwa mara ya kwanza inaonekana kwamba kuna watu wa tabaka mbalimbali katika baraza hilo. Alafu vile vile utakuta kwamba wanajeshi wa zamani wameongezeka katika baraza hilo, na mchanganyiko huo utaleta mabadiliko makubwa katika upande wa sheria pengine na mwelekeo wa siasa hapa Marekani.
Sawa sawa. Sawa sawa, basi Abdul Shakuru, nitarejea tena kwako hapo baadaye. Sasa hivi kutoka katika chumba chetu cha habari niko na Mwamoyo Hamza. Mwamoyo, umefuatilia uchaguzi huu kwa karibu zaidi. Inaonekana wanawake wameweka historia katika uchaguzi huu. Kwa mfano, Sharice Davids, Rashida Tlaib ni miongoni mwa wengine wengi waliopata. Je, kuna mafanikio gani kwa wanawake?
Mafanikio ni kama vile alivyosema Shakuru mwanzoni ni kwamba baraza la wawakilishi litakuwa na wanawake wengi kuliko wakati wote katika historia. Katika historia ya Marekani, baraza la wawakilishi halijawahi kuwa na wanawake zaidi ya 84 mpaka mwisho wa matokeo yote yatakapokuwa yametangazwa ya uchaguzi huu na baraza la wawakilishi litakapoapishwa mwezi Januari, huenda kukawa na wabunge wanawake zaidi ya 100. Na kati ya hao, kama alivyogusia Shakuru, kuna sura ngeni mpya kabisa na inafuta ile sura ya wanaume wazungu katika baraza la wawakilishi, sura ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Kuna kina dada ambao ni wasichana wadogo, Alexandria Cortez kutoka New York City ambaye ana miaka 29 tu ameingia, na kuna Ilhan Omar ambaye tumemzungumzia sana katika matangazo yetu haya. Huyu ni mdada mwenye asili ya Kisomalia, ni miaka 36 kutokea Minnesota. Rashida Tlaib ambaye vile vile ni Muislamu kutokea Detroit. Kuna wanawake ambao wameingia hasa na masuala yao makubwa yaliyoingiza sio masuala ya siasa ngumu, ni masuala ya kijamii kama vile afya.
Naam, Mwamoyo, pia mtu anaweza kujiuliza kwamba hamasa hii sasa kwa wanawake mpaka wamefikia hapo ilipo, nini hasa kimepelekea mpaka wakapata ushindi huu?
Kwa kiasi kikubwa Rais Trump ameongeza hamasa za wanawake. Kama unavyokumbuka, baada tu ya kuchaguliwa Rais Trump kulikuwa na maandamano makubwa sana ya wanawake kumpinga Trump. Rais Trump amekuwa na matamshi ambayo kihistoria yameonekana ni ya kudhalilisha wanawake. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa wanachukizwa na mwenendo wa Rais Donald Trump. Na katika uchaguzi huu ndio sababu unakuta Wademokrat wenyewe wameweka wanawake wengi sana katika viti vyao, na wengi walioshinda zile kura zilizoongezeka kwa upande wa Wademokrat zimetokana na ushindi wa wanawake ambao walikuwa wanapinga sera za Rais Donald Trump.
Naam, mtazamaji, basi tupate pumziko kidogo kwa kupata habari mbalimbali za dunia kutoka kwake Kenneth Bwire. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Labda nirejee tena kwako Mwamoyo kidogo, pengine utuambie sasa, kwa Wademokrat kuchukua udhibiti wa baraza la wawakilishi kunatuma ujumbe gani kwa utawala wa Rais Donald Trump?
Donald Trump ni kwamba amepewa ripoti yake, kadi ya ripoti yake ya kazi yake aliyofanya kwa muda wa miaka miwili iliyopita. Sasa ina maana kwamba itabidi ajirudi nyuma kidogo,
Kama atazingatia kwamba nguvu sasa haiko kwake katika chama cha Republican kwa Congress nzima, kwa sababu baraza la wawakilishi liko chini ya Wademokrat, na hiyo inamfanya aangalie sasa sera zake atazipeleka namna gani. Ule wakati wa kutumia tu maamuzi ya kiutendaji lazima itabidi apunguze, ingawaje bado nguvu hiyo anayo, lakini kwa kiasi fulani ni kwamba Wademokrat kwa kuchukua baraza la wawakilishi wamezima siasa za chama kimoja. Sasa hivi hakuna siasa za chama kimoja katika Congress na utawala wa Rais Donald Trump.
Na kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasiasa wengine, watu wanajiuliza, je, rais mwenyewe alikuwa na ushawishi gani kwenye uchaguzi huu?
Rais alikuwa na ushawishi mkubwa. Unakumbuka kwamba katika kampeni nzima hii Rais Donald Trump alitembea sana mpaka siku ya mwisho kabisa, usiku kabla ya kura alikuwa Wisconsin, na ametembea katika majimbo mengi, Ohio, Florida, Pennsylvania, amekwenda sehemu nyingi sana, kwa sababu alijua kwamba asipopigana na kupambana vikali basi ataathirika vibaya sana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ameweza kuwapa nguvu wa Republican, na amekuwa akitumia sana swala la uhamiaji, na hali hiyo imewapa nguvu wagombea wa Republican, na hasa katika upande wa chama cha Republican, kwa sababu ukumbuke kama alivyosema Shakuru hapo awali, upande wa Republican wa maseneta wameweza kujiongezea viti vyao. Kabla ya uchaguzi huu wa Republican walikuwa na viti 51 na wa Republican walikuwa na viti 49.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi vitakuwa zaidi ya hapo.